Welcome to the Front Row Podcast. It's your boy Michael Jackson. And today niko hapa hivi na Mr. Toxic Masculinity mwenyewe, Vicky.
Woza woza woza.
Yeah. Today mazee nitaka kujua the top 10 streamed YouTube artists in Kenya.
Yeah. As of 2026, sindo? January peke yake.
Yeah.
So tuanze 10 ama 1? Tuanze 10, tuanze 10.
Any order, any order. Because wewe unajua.
So number 10 Zizi.
Yeah.
Tebu tuanze 10.
Tuanze, we niambie. Nani anadhani yako list?
So top 10 ni number 10 ni Rayvanny. No, Rayvanny ako ndani.
Rayvanny ako ndani.
Number 9 Toxic. But kwa hii list una realize Wakenya ni wachache, man. Like number 10, nani anasikiza Rayvanny nowadays?
Hey, Mambocho anasikiza Rayvanny. Okay, sitaki
Classes is in.
ku disgrace mazee. But yeah, Wakenya wengi wanasikiza Tanzanian artists. So hii list iko na a lot of Tanzanian artists. Nilikuwa naangalia NGC, by the way, if you're watching hii list tumeitwa NGC. And iko na, that is who? Diamond.
Okay, number 10 Rayvanny, number 9 Toxic, which is well deserved. Yeah, number 8 ni nani? Iyanii. Pia anafaa kuwa top 3 umsi.
Yeah, yani mazee ame do a lot of grind, especially last year.
Si ndio? Last time amekuwa akifanya.
Ile ngoma yake ni ile Donjo Mabere.
Donjo Mabera amekuwa na bangers as of last year.
Yeah.
Number 7 Zuchu. Nani anasikiza Zuchu nowadays?
Again, sitaki kusema wenye nasikiza Zuchu, but yeah, iko na audience yake.
Hey, but Wakenya, Wakenya man. I feel like
But haizi kwa Mambocho peke yake, because naona tunaingilia Mambocho sana. Haizi kwa ni Mambocho nasikiza peke yake. Wakenya tu wanasikizanga Tanzanian music.
Wakenya.
That's the answer.
I think wase, okay, stay kusound classist, but wase wa rural areas ndo, being that the majority of the listeners, juu nani anasikiza Zuchu?
Really?
Wewe unajua ngoma ya Zuchu?
Zuchu akikuja apige show hapa Nairobi itaja?
Mi si, I don't know, man.
I think atajaza.
Serious.
Yeah, watu wa Nairobi pia have to take the blame.
Who listens to Zuchu, man? So let's go to number 6, Mbosso.
Mbosso.
Hey manze, like ni
It is what it is. Numbers don't lie.
number 6, number 5 Mario.
Ah, sasa juu. Mario.
Okay, tumpe hiyo ngoma yake na Bien Nairobi. Number 4 ni Vibes.
Vybz Kartel, hiyo ni interesting. Jamaican.
Labda wase wa mtaani wanasikiza Vibes.
How do you feel about Vybz wewe mwenyewe? Unaona hate on Tanzanians?
Ah, pia Vibes manze. Mi nashanga. By the way, honestly, I feel like Kenyans are to support our Kenyan artists.
But
Kwa hii list mi nilikuwa na expect msee kaa Bien. Bien alikuwa na good run. Nilikuwa na expect Goat Nyashinski alitoa album last year. Like I expected such people. Nilikuwa na expect manze.
Nyashinski. But hizi majina, you don't think Nyashinski iko ako kinda lower than hizi majina?
Yeah. Nyashinski.
Yeah, because these are bigger artists pia.
So kama unataka kusema Nyashinski ni
Vybz Kartel is bigger than Nyashinski in all levels.
in terms of Kenyan, si tuko tunasema top 10 Kenyan YouTube artists. So Nyashinski is actually the GOAT basically.
Okay, number 3.
Number 3 Harmonize, imagine. Diamond number 2 Diamond.
Mi napenda Diamond. Okay, pia mi niko guilty. Let me just confess.
Serious, Tebu,
Pia mimi ni one of the people wenye tuna promote Tanzanian music.
latest song ya Diamond ni gani?
Yeah. Imekawia tangu ni but napenda ngoma zake za kitambo.
Exactly, that's my point. That's my point. Ile Kenyans hatusikizi. Kwa hii list nilikuwa na expect msee ka Scar. Manzi Scar ni mngori, man. I don't think he gets the flowers that he
Okay, niko conflicted. Napenda Scar, napenda Wakadinali, but hizi majina, editor anaona kuna beef na Scar Mkadinali.
Acha, nilikwambia editor anajua Bien na Kidum peke yake. Huyu msee hata tufai kuongea na msee.
Yeah, editor by the way hata si Mkenya, so longaje opinion yake count. So next, number 1 ndio hii, Prince Indah.
Prince Indah. Wajadhe
What do you say about that?
wana they listen to their guys. Hapa Samidoh anafaa kuwa hapa.
But Prince Indah number 1, you know, ame beat all these artists, all these big Tanzanian artists.
Yeah, I think wase wa vernacular wanapiga job fiti, wase wao wanawasupport pia. Kenyans hatusupport artist wetu. By the way, Kenyans tuko na artist wa ngori. Unajua dem anaitwa Brandy Maina?
Brandy?
Brandy Maina. Mwenye aliimba Kuna Kuna.
Simjui.
You remember hiyo song ya Kuna Kuna? Huyo dem alikuwa ameshave hiyo time.
Nakumbuka hiyo ngoma. Nimeisikia mara nyingi lakini sijaiona.
Tuko na maartist wa noma. Tuko na msee ka Scar ni mnoma, man. In terms of bars, I can dare say Scar ni mngori hata kuliko akina Kendrick.
But hata nikiangalia hiki kina Kendrick.
Umesikia kitu nimesema? Scar ni mnoma kuliko Kendrick in terms of bars.
Okay, huwa na takes zingine vicious.
Ah, in terms of bars.
Scar ni mnoma kushinda Kendrick Lamar.
I swear, ile clean in terms of bars.
In terms of bars na nini ingine?
In terms of bars, ni ile packaging, labda Scar anajipackage kiugeto geto. But in terms of two talent na bars, wewe umesikia Scar?
Nimesikia Scar mara nyingi more than you.
On support.
But Kendrick Lamar, I don't know, hey, Buddha.
Bro, Scar ni mngori.
Unataka tukue crucified kwa comments.
Scar ni mngori.
Akili yako iko hapo maji.
Okay, so acha tuseme hivi.
But hata
Acha tuseme hivi. Scar ni mngori kuliko NBA, anaitwa aje, NBA Young Boy ama anaitwa nani?
Okay, sijui ngoma za NBA Youngboy. Acha nikusupport hapo hivyo.
So ndo nasema
Hakuna shida hata.
Unamjua NBA Youngboy?
Eh?
Unajua ngoma zake?
So unaweza compare nani Scar na nani na tuseme hata nani Nyashinski anampiga hata
Okay, Scar na Nyashinski. Na wewe Scar na Nyashinski.
huyo Scar ni.
Nyashinski ni good, but in terms of bars, nani ni mngori. By the Scar is mse ni mnoma, ni mnoma ile serious.
So kwa hii list ungemplace wapi? Because hii list sio ni rappers.
So iko hii list, acha let me do my top 10, my top 5. My top 5. Number 1 as of 2026.
Jiundie yako now that ya YouTube umekataa, jiundie yako.
Acha ni junde yangu top 5, tufanye top 5, si ndio? Number 5 naeka Scar hapo. Sawa. Number 4 naeka Ian. Sawa. Number 3 naeka Bien. Sawa. Number 2 ndaeka nani sasa? Number 2 acha nieke Brandy Maina hapo. Na number 1 naeka Kodong Klan. So unajua Kodong Klan?
Kodong Klan, natambua.
Yeah, exactly. So unaona hiyo list yangu ina make sense.
No, umetunga yako, but it is what it is.
Hebu piga yako top 5.
Top 5, top 5. Niko tempted kuweka Michael Jackson lakini mtasema na hate. So, aya, number 5. Ooh, let me acha niweke Wakadinali wote as a whole. Then I would have to put mi napenda rappers, Khaligraph Jones. Then I would have to put Prince Indah, nitamweka number 3.
Unasikiza Prince Indah?
To some degree, of course.
Unamsikizanga? Okay.
Hata sikuwa shocked akiwa number 1 hapo hivi in the real life list. Then number 1 na 2 nike nani? Ooh, another rapper tena. Acha nike Bien. Ah, zi switch. Number 2 niteka Nyashinski, number 1 niteka Bien.
Umeweka Nyashinski. Umeenjoy album yake, si ndio?
Nyashinski ya ile album yake ilikuwa inaitwaje?
Ya Riasu.
Yeah, hiyo album iko ni hot, ni hot, ni hot. Anyway, music industry in Kenya support, let's support our music artists mazee. Yeah, as you can see, list imejaa 1, 2, 3, 4, 5, hey, 6 Tanzanians and a Jamaican.
Kabisa. Out of 10.
So we are not doing well in terms of music, supporting others. But yeah, on another major topic, Uganda walifanya elections and it was one of the most predictable elections ever yenye nishaiona. Like, predict elections East Africa, you are very easy.
Yeah.
Like, who didn't know that Museveni atashinda elections?
Oh, Museveni ni kijana mdogo. Ako na miaka ngapi sasa?
Whoa, akona miaka ngapi, you guys?
He's still a 80, 81 ama ni 80 ngapi?
81.
Yeah, ni kijana mdogo, amemea molars kweli.
And how do you feel about huyu jamaa akiwa president wa UG?
Ah, mse ni dictator. And nimekuwa ex, nimeona Ugandans wako contented na umse. Ukisikia majority of them wana support umse. I feel like na mwingine ana justify, anasema they've been through war that wako tu sawa umse akitake power na wasikuwe na vita.
Jamaa amekuwa in power since 1985 or so.
Ndio nasema, say I think bado hawaja evolve kurealize that kuna kitu wananyang'anywa and that is democracy.
Tunahitaji Ugandan audience, bro. So okay, endelea kusema waje evolve.
Ah, ni waja evolve kusema kweli and wako, naweza sema they are foolish because wakitaka kutoa umse kwa kitu wanaweza mtoa.
Hizi ni views zake peke yake.
Ni ukweli.
These are the views of Vicky the masturbator.
Ulicheki ule huyu mtoto wa president anaita nani? Anaitwaje?
Mtoto wa president.
Ule Muhoozi ya.
Muhoozi ama ngani? Yeah.
Nasikia mse Twitter vile anaongeanga kaa fala.
Yeah, that guy, yeah.
Anaitanga Bobi Wine kabobo.
That guy ndo the only foolish Ugandan, I would say.
Ah, but Uganda wako na ufala. If they wanted to, wanaweza toa wase in power. Remember in two, ni 21 time yenye walitoa Moi. Ni muungane mtoe huyu mse.
Through bloodshed.
Yeah, if it takes bloodshed manze, because umse anawatake advantage.
Hey, Buddha.
Mi nimekuwa Uganda and a couple of times manze, Kampala hivi kwa roundabout kuna mea cassava.
Kampala.
Like huko tarmac iko na ile mchanga ya red. Na hiyo ni capital city. Development is minimal. Huko matatu za huko mlango imeng'oka. Like wako, see, I'm telling you,
Hey. Kwani Uganda ni wapi kwani?
Uganda ni kama Busia. Like it's so backward na ni because ya msee tu kukuwa in power.
Damn.
So mi nasema hasi wako na ufala.
Oh, I see.
Waamue tu, waamue once and for all.
Washike Bobi Wine ama washike Besigye, ako jela until now.
Besigye kwa Besigye bado.
Ako ndani and is sick.
Ooh. Okay, because I think hii imekuwa synonymous na elections zenye zimekuwa around East Africa. Sasa wanashinda na percentage zingine kubwa, big boy numbers. This guy alishinda na 71%. Nikienda Burundi, huo president huko alishinda na 90 something percent. Nikienda TZ again, sijui 97%. Nani mwingine mzataja?
I think
Kagame 99%, like big boy numbers.
Kagame kwanza alisema yeye atoki hapo until sijui 20 20 20 around 2030 kitu 3.
2034 ako eligible bado. And who knows, anaweza change your constitution because that's what they do. So ukiangalia hizi elections pia, hawa wenye wana contend against unapata wako jailed, kama Kagame alikuwa na opponent ako ndani.
Opponent wake alikuwa jailed.
Ukienda TZ, Tundu Lissu ndani. Ukienda UG, huyu jamaa house arrest.
Besigye, Bobi Wine. Bobi Wine alitoroka.
Besigye, Bobi Wine alikuwa house arrest, I guess.
Kuna time alikuwa house arrest.
Na Besigye ndani.
Ako ndani, eh.
But Besigye is not contesting. Kwa hiyo anaingizwa ndani?
Si ni because wanasema ati treason, which unaona it makes sense kabisa.
Ih, Buda, Museveni has no chill. So Kenya maze,
Unaonaje msee wetu?
nani Ruto?
Eh.
Yeah, we are afraid, but pattern ni ile ile. Mi sitaki kuongea mbaya because naona nikiongea story ya politics wase watanicook.
Subaru itakukujia hapa.
But the thing, it is what it is.
But I feel like Kenya tuko na a bit of democracy.
Pattern ni clear. A bit, a bit.
Si ndio? Like sahii unaweza ongelea mbaya kuhusu president na there is no consequence towards it.
Because do you expect kunaweza kuwa na consequence, wase waliabductiwa, so you better be careful, mzae.
But at least us kuna ile ka freedom.
But
Si tuko na freedom kiasi, manze. But
Do you think Ruto anaweza shinda na these big boy numbers?
azizi hiyo nayo ni uongo.
99%.
Haiwezi. Kama Kenya wanang'ang'anianga 50 plus 1. Kenya huwezi.
And
But I think Raila used to have an impact in terms of hizo numbers because yeye alikuwa na ako na a better share pia of voters.
So you feel like the next contender anaweza pigwa serious?
Lakini sa who is against Ruto?
Riggy G.
Ah, come on. He's a truthful man.
The truthful man.
But pia I feel like Kenya politically we are not mature enough kupea msee kama Maraga. Mi naona Maraga can be a good president.
Si watu wanasema yuko charismatic.
Ni charisma mnataka ama ni msee? So msee akuwe charismatic but ni corrupt.
Wakenya, I don't know what Kenyans want, but yeah, Maraga is a very good candidate. I would vote for him. But shida ni chances zake zinakaa low from the looking from the outside.
Ziko minimal mbaya. Ndo nasema pia politically we are not mature enough kufika ile point ya kupea msee. We are not ready for change.
And then Maraga, does he have that kind of money, maze? Because ikifika time elections, you have to splash that kind of money. You have to make it rain. Maraga, can you make it rain?
So inamaanisha of course he can't, anatoa wapi do?
Hey, blunder. Because yeah, that would take many, many years ndio maybe Kenya ifikie maturity. Probably you'll be like a grandfather ama utakuwa hapa hivi.
Probably there's also a possibility by 2030, ni 32 ama?
32. I feel that's so soon.
Si probably Babu Owino, unaona Babu Owino akiwa president?
I don't like him. I don't like him, you know?
Because yeah,
He alishoot msee in broad daylight. I mean broad nightlight. I don't know.
God alisema we forgive and forget. Si tuna
Mapolisi wakishoot wasee, unaenda kwa tao una protest. Babu akishoot msee, aforgiviwe. Yal, nyinyi ni hypocrites. Nyinyi ndio problem ya Kenya.
See.
I think we should be done na topic ya politics.
Okay, unafaa ucheki hivi in this aspect. Babu Owino shot somebody, he's ana take care of Homsi. But he deserved to go to jail, but system ilikuwa in his favor. Sawa? But tunaangalia a leader mwenye ata bring change. If ka itatake msee mwenye alishoot msee in the past ndo tumpe kura and getting away with it na bring change to us.
And getting away with it.
Wewe unataka nini? Unataka msee ako na good resume na ni corrupt, ama unataka msee mwenye ako na bad resume na anapiga job?
Nataka tu mtu mwenye ni mzuri, mwenye ako na quality za leadership.
Mzuri ni Yesu peke yake.
Kwani unanipatia hizi mascenario zenye both people wako na like unaangaje blemishes on their side?
Kwani so let me give you an instance.
Oh, huyu ni mbaya na huyu ni mwingine ni mbaya, hii design utachagua gani?
If today Babu Owino vies for governor, sawa, na Robert Alai pia vie for governor, unapea nani?
Hey, buda, zote ni mbaya man. Pia Robert Alai alikuwa na gun tu juzi juzi. Like wamepatana na hasa walikuwa against each other, si ndio?
Ama
Walikuwa na like wana fight against each other. Like Gladys. So ni, it's only fair. Mi hata sikuonea Babu Owino huruma. Like so you guys shoot, you guys kinda know how to shoot each other.
Okay.
So yeah, so hao ni watu wawili wenye mi singe hawafai kwa politics. Hopefully they hawatakuwa re-elected.
Probably Babu Owino anaweza kuwa re-elected. Alai, I'm kinda iffy. Amekuwa tu akimove slowly and naangalia hizi ma scandals, they're not doing him any favor.
So Sakaja, unaona Sakaja akirudi?
Ah, sioni akirudi. Sioni akirudi.
So
Especially Babu Owino akiwa na support ya Seka nyinyi, probably Sakaja anza, anza off the plank.
mi na support Babu Owino.
Sasa kaja ndio huyo mzee huyo nani?
Wachapo.
Huyo alichapaka huyo Sanijua. Ndio huyo wa utapita ofisi. Kuna mmoja hivi anavaa manani makofia.
No.
Aliendaka akachapa.
Ah, ni nani anasema Miguna Miguna, si ndio ule mwenye?
Alichapa eti kuna kijana alichapa mtoto wake walikuwa like ni bwana wa mtoto wake. Kisha akaenda na
Oh, anasema Sonko.
okay.
Sonko.
Eh.
Ani leo tumeamua tu to discuss the worst of the worst. So this is another bad leader by the way mentioned. And hopefully asirudi kwa Kenyan politics. Right now, kwa social media ako very popular. Yeye ni more of a socialite right now. But yeah, hopefully asirudi kwa Kenyan politics na I don't know, unafeelaje juu ya Sonko?
Mi nimekwambia my candidate ni Babu Owino.
Sonko
I believe ako na the oomph ya kubring change.
Babu Owino anafaa kuwe.
Me, I'm not looking at morals. I'm looking for change.
You're not looking at morals. Hey, mazee, you are the wewe hufai kuvote.
Yeah, I'm looking for change. I'm looking for change.
Someone please, you know sasa shida ya voting system in Kenya.
Whatever you're doing behind the scenes, hiyo si kazi yangu.
Yani imagine voting ya power yangu ni same na voting power yako. That's the worst part.
Sasa cheki. Listen, listen.
Una vote wenye watu wenye hawana morals because you don't care about morals. I don't know.
So wo unavotia morals, unavotia mse mwenye anaenda church. President wetu ni Christian ban. Anajenga makanisa left, right and center. But behind closed doors, huyu mse ni bring change. Unaget? Mi nataka mse mwenye ata make our education system work, ata make our health sector work, road zetu zikuwe fiti na asikuwe corrupt. Unaelewa? Babu Owino ako fiti.
Yeah, but justice, mercy cannot rob justice. Aende jela, serve term zake kwanza and then tutaangalia akitoka kama tutamuelect. But going to other topics, because politics wanga complicated as usual. Buda Boss, tuongelee juu ya betting. The betting pandemic in Kenya.
What do you have to say about betting?
Mi naona betting imekuwa a scourge in Kenya. Like, wow. Like people, especially the youth right now na Aviator. Betting ime cause frustrations, people going broke, suicides. So yeah, betting right now, nangaje, is doing the worst to our Kenyan youth.
I beg to differ because unapata there's always two sides of every coin.
Niambie, niambie.
Mse mwenye ana bet na ako addicted to betting, tunaangalia huyo mse na ako na issues zake. There are a lot of things that there are a lot of addictions, including alcoholism, including pornography. Unaget? So ni wewe udeal tu na demons zako. So ukisema so una advocate to ban betting.
Definitely, me, I was a victim of the addiction ya betting. Where you're currently an addict of betting, by the way.
Acha ni kweli ni Google nikwambie open open.
This is an addict to betting.
As me, I'm not an addict.
Sasa,
Tebu define addict. Who's an addict?
si mse mwenye like cannot live without betting. So wewe daily that's what you do.
So that's not me. Unani psychoanalyze.
Okay.
Check him.
Guys, tusimjudge, but tuendelee.
So mi nasema we cannot ban betting because there are people who they're creating lives out of betting. Kuna employees through hizo betting companies. Kuna watu wako sponsored, kuna teams ziko sponsored through the betting companies. Kuna mse alishinda jackpot, ukimwambia history ya ati to ban betting. Kuna mse atashinda jackpot, a future mse wa kushinda jackpot. What about this person?
Yeah, but what it looks like ni 90% of the people are affected negatively for the few 10% to benefit.
Before we ban even betting, tuanze kuban pornography. Tuanze kuban alcoholism. Una get? Like hatuwezi enda to straight to ban betting. Betting iko na
Betting, I think, ni possible to kama tunaweza ban. Pornography, I don't know, unless we ban internet.
Aziz, si kuna countries zimeban porn. I think there's a way wanaweza Mpaka sasa hawajaban.
There's a way they can ban porn. And I see, yeah, that's
Si kulikuwa na hiyo bill ilikuwa ipitishwe parliament.
oh damn, damn.
Si ndo nasema, so saying we ban betting.
Okay.
Mi acha nikwambie the reason why I bet, I find thrill in nikiekelea, for instance, nikiekelea Manchester. Like we saw weekend Manchester ilipiga City. If ka nilikuwa nimebetia Man United, Man United ikashinda, I feel even niko na I feel better because Yes, timu yangu imeshinda, but also I've earned something out of it. Umeget? It's all about the thrill.
So it's a money making thing for you. So you're an investor, eh?
It's not a money make, it's not pia ni investment. Everything is a gamble. Hata ukianzisha biashara leo, you're not sure that ita make profit.
Na wewe betting, nikikuuliza, since you started betting, have you gotten profits ama losses? Ukiangalia overall.
In between two, there are days I get profit, there are days I get loss.
Would you be brave enough to weke bet slip zao kwa screen for the viewers to see?
Ah, simu yangu niliacha nyumbani, man.
Asi ndio tuta edit. Edit atafanya kazi yake, aweke slip zako after hii video.
Hebu utatuwekea zako, jua ndo una acknowledge ulikuwa a betting addict.
Actually, nilicall SportPesa because me, I left betting a long time ago. Nilicall SportPesa kuwauliza like nataka kuona betting history yangu. And then wakaniambia since sijui company ili change hands whatever in whatever year, that hiyo history yangu cannot is no longer available. So niko like, "What?" But yeah, so me I used to bet tunaangaje. And hata nakumbuka one incident. Nakumbuka tulikuwa tunaishia church actually. Mi na familia tunaenda church. Hiyo time nilikuwa nalipwa 11 Gs. So since hiyo do ni kiasi, hiyo hoteli ilikuwa inatutumia hiyo do kwa M-Pesa. So salo yangu 11 Gs imeingia.
And pesa ni kidogo hadi uhitaji kutaxiwa.
Yeah, wanakutupa, ulikuwa unaitwa kwa HR, then mnatumia 11 Gs haraka haraka nyi wote because tulikuwa casuals.
Unapo tu
Hotel industry iko messed up. So back to, yeah, this Sunday. So Sunday mi nenda church. Hiyo time pia na feel poa, niko na 11 Gs, niko na salo, I'm moneyed. Yeah. Asubuhi najitayarisha kwenda church. Since mi ni addict, singoji hata game za Premier League. Nikaingia kwa site, kuna game za Japan zinachezwa asubuhi. Hiyo time it's around 6 7 ish hapo hivyo. Nikaangalia, nikaangalia, niko like, yeah, lazima niekelee. Nikachoose 5 Gs. So that's almost half my salary. So by the time nifike church, hiyo game inafaa ikuwe inaisha. So mi najua nikifika church, hata kuomba Mungu nitakuwa naimba na psych because nikishinda nitashinda almost as twice, maybe 10 Gs. So mi najua nikifika church, ni kuhesabu, ni kuimba tu, kuambia bishop, mazee, it is what it is. Sijui kama ningelipa tithing.
Hadi unaambia Mungu, nikishinda hii natoa tithe.
Probably ningetoa tithing, siko sure. Si wanasemanga betting ni do ya devil. So mi nimefika
Hakuna pesa ya shetani, man.
en route kufika church, naangalia site, naangalia scores, naona timu yangu iko 1-0 down na ni 70th minute. Obviously I'm worried. Kurefresh tu hivi kidogo, tena bao ingine imeongezwa. Hey. So to make the long story short, mi hufika church, mi wanga nimekaa backbench, nimefunga macho, nimedoze, not concerned, nataka tu church iishe hata siku.
Unaanza kublame Mungu, si ndio?
Actually nilikuwa na feel like, hey, does God really exist? Because ndo hii nimekuja church, mazee, and now hata hawezi ni bless nalipo 11. So yeah, so that was from that point onwards nikaanza kuona, yeah, I'm kind of hooked because here niko hapa hivi betting games asubuhi, hata church I'm not even bothered about church.
I think
I'm bothered on how I'm going to recover the money. And hiyo ndo ilikuwa fare. The 6 Gs that remained ndo ilikuwa fare kwenda job. Hiyo time fare kwenda job nikaa 200 shillings. So
Yeah. And I hear you because unapata, but unavyoangalia in this angle, you're just greedy. You are a greedy ass nigga because usikie, there's no way from a financial standpoint una earn 11K, unaenda una bet 5000.
Niambie, wewe ndo umehack. Wewe ndo umehack betting, si ndio?
And you it's good, it's safe to say that you are an addict. And you realize based on your experience, hatuwezi ban a whole company juu ati a couple of people they're addicted to gambling. I make sense?
Si a couple of people wenye wana maintain hii gambling business ni ma addicts. Ama unadhani kia nani wanafanya wanakuwa na profits?
Of course ni the companies. The house always wins, but sasa unafaa unaangalia in this, unafaa ubet for fun.
Si ni the addicts. Hakuna hiyo anzanga for fun. That's how it normally starts. Hata mimi nikiingia betting, sikuwa najua nitaka half of my salary one day. Nilianza tu na so moja, nikabet game ingine rahisi, nikashinda 13 shillings extra.
But now si unacheki saa hatukubet hizo companies. Wewe ulicome to a conclusion uko na hii kitu inisaidii with ukaamua acha ni sare stuff. Si ni kweli?
And niliamua nisare stuff because gambling kwanza, people who bet, I don't like people who bet. That's how bad it is for me. I hate betting itself, and pia nachukia people who bet. More so people who brag about betting, because I feel people who bet are the worst liars.
Kaa wewe huwezi taka kuonyesha bet slip yako, utaonyesha how much of a loser you are.
There's no reason for me to
Uko hapo unasifu betting, but you are a loser.
si nimekwambia inanikula do, but pia susikie ndo akaenda tumia editor basi, tuache, enda tumia editor.
Tuonyeshe slip. Are you man enough to tuonyesha slip? Utatumia editor? Ama
So ndo tumalize hii conversation. The reason to why nasema there's no reason for me even to show my slip is so, okay, which nimesema ndaoneshana, there's no issue, but una realize mimi I bet according to finances zangu. Hakuna siku yenye ndabet ati 4K ati ndabet according, like niko na so ndamuoniekele there's a possibility I'll make money, there's a possibility I won't make money.
And have you been making money?
For the past few, na mi na betting weekends na si all weekends.
Overall, have you been making money?
The last time nilishinda is probably a month ago, like
So you're a loser. You're a loser. Why are you having a conversation from a loser? I thought me inafaa nitafute one of the jackpot winners.
But sa
At least huyu akiongea ana make sense.
sisikie argument yako ni to ban hizi stuff.
Okay.
Mi nasema tusiban, nasema people deal with their own demons. If na kama susikie na if kama solution ni kuban, we might as well ban everything.
Where demons zako ni kumake losses through betting.
We might as well ban even TikTok, because wase wako addicted to scrolling.
Dude, betting is a cancer. Let's go to the next topic.
So nini topic ingine ni gani?
Surrogate mothers.
Ulichekio episode ilikuwa KTN had a documentary wakionyesha vile women are being paid to bear children.
Maze. Nilicheck your topic snippets from TikTok, KTN, but nieleze like the full context.
So apparently kuna broker anakama na kushow, "Me, I'll pay you, but sasa you need to be a surrogate." Surrogate ni mama mwenye, ni kwa Kiswahili tunaitaje? Ni mama mwenye ana insertiwa ni mbegu ni nini?
Nilisikia embryo, so
Ni embryo or something. So unainsertiwa, then you
Editor embryo kwa Kiswahili, sawa?
ni kama womb tu, like so unainsertiwa the embryo, unakaa for 9 months, then ukigive birth, huu mtoi si wako, huu mtoi yako na parent mwenye atapelekewa. So imekuwa business Kenya and they're being paid good money. Wanalipwa alisema 310,000.
Maze.
Yeah, ndo madhe wamekuwa kilia kuna mwenye
But hiyo ni intense labor for 9 months.
unapewa 35. It's all about poverty. They're taking advantage of the poor moms.
Poverty ya gwan.
So wamekuwa ukipewa 35K for every 35K every month, then after that ukizaa unapewa 200K.
I don't know. I feel nikawa na low ball. Maybe the person is making millions mwenye.
Exactly. So yeah.
Oh, they're making millions?
Yeah, see, of course au ni brokers, so wanatafuta wamadhe wenye wako willing to take up the job.
Oh.
But I found it, niligoogle nikapata it's illegal to be a surrogate when you're looking for profit. So kama wewe ni madhe mwenye unafanya hivyo, it's illegal by the
Oh, so hata hao wenye wanafanya hivi, like they could face serious charges.
Yeah, they could face serious charges. If kukua ati out of trying to make money.
Eee. Yeah, maze, this is foul stuff, maze. Mimi nikisikia it breaks my heart.
Unaweza uza mbegu yako?
How much are you talking about?
So how much are you willing to sell it for? Unajua pia
Ita depend, maze, ita depend desperation.
10,000, jua we si kama huo wakukaa 9 months.
Maze, mi sipewi 300 G's. Remember?
We upo 10K.
10K. All I have ni kupea tu mbegu.
Kupeana mbegu.
That's an easy 10K, lakini kusema kweli.
Leo
Okay, unajua my mothers wanabeba watoi for 9 months.
yeah.
Mimi yangu ni a few seconds.
Na uko na 10,000.
Na niko na 10,000.
Na unaweza ambia ukuje kila siku.
10,000, 20, 30.
Hii ni hata unaacha job.
Na kaza make 100,000 in a day. I don't know. Mimi na feel mazee, mimi na feel wanaume wengi wanaweza jump on this offer.
Yeah, true, because ni easy.
Kuna offers hizi. Okay, let's talk taxi. Kuna offers hizi.
I think ziko. I think hizi sperm banks wanachukua. Tunafaa tu Google.
Sisi tufunge podcast mazee.
But wanatafuta good genes, wanatafuta 6 foot guys.
Dude.
Wachana mambo yako.
Oh, mazee. Oh my goodness, my goodness.
Yeah.
Yeah, hiyo ni utiaji man. But pia mimi tu niko tu sawa.
Unaweza enda uulize kama utachukua mbegu yako.
Okay, when does that take the offer?
Hai, 10K ni kidogo. Probably hiyo 300K.
10K ni kidogo.
Wala.
Unashinda na penzi huko bana.
Hii betting yako hii imekuingiza kwa debt size 10K.
Hapana, unajua ni kila mtu na value yake. We kama umevalue yako thao, mimi yangu ni
Unazitupa huko kwa bure kwa lapi.
cheki.
Yeah, true, because okay, ukiangalia
Ah, sasa mi yangu unacheki ni willing buyer willing seller. Wewe umevalue yako 10K. Huyu I think yake amesema so tano ama yako ni so tano, si ndio?
Sisemi kitu.
Mimi yangu ni 3.
Siko mambo yenu.
Yeah, huyu hapa editor ako na wife, so wife na wife pia unaangalia hizi episodes, so maintain, maintain.
Yeah.
So the thing is, I don't know, 10K, ukiangalia for a man it's easier. For you umesema 300 Gs.
Yeah.
Kuna sperm banks okay, editor, tafuta, piga research utuambie sperm banks zonaangaje, zoanga zinalipa.
But I'm sure they pay good money. Like huwezi kuwa unachukua because hii ni DNA MC unachukua. I'm sure they pay good money.
Yeah, definitely. Na umesema?
Juu for huyu madhe mwenye anapewa 300K, for hiyo embryo kuinsertiwa inamaanisha ilikuwa imetolewa from somebody.
Yeah.
Si ndio? So hakuna venye madhe atapewa 300K na wewe upewe less. Lazima wakuwe wana meet in the middle.
Hey, mothers unajua anaenda kupiga shughuli 9 months
Yes, anakaa for 9 months, but bila wewe I wish.
na ulisikia miscarriage ikifanyika halipwi the rest of the money, nikaa like wanamdrop.
Hii ni tricky, man.
Yeah, so mamadhe wana face like huge risks. Where tumezoea kumwaga kwa sink on the daily, now umepatiwa chance, you earn from what you love doing.
Ai, lakini
Damn, mazee, let me go to the next topic, mazee. Sitaki kuongea juu yako. You need help though, you need help.
kwanza in terms of addiction.
Kuna masturbating ama tu, damn, wacha tuendelee. So hiyo ime sum up what you do. Zote mbili. Lastly, kuna hii historia ya tree hugging pandemic, another pandemic in Kenya. Wase wana hug mti.
Ni kusota, man, ni job. I think watu wako jobless.
Kuna that girl mwenye alifanya wa kwanza, Truphena. How do you feel about her kuifanya?
I think yake ilikuwa alifanya timely because alisapotiwa na wasi. Wakenya wanapenda kudandia vitu za wenyewe. Like mtu mmoja hug mti iko sawa. Sasa kila mtu anataka kuhug mti. And pia I think she made good money, but niliona anataka kuvai pia yeye.
Kuvai? Politics.
Yeah.
Wow. Yaani vitu zinatoka from 0 to 100 that fast.
Sijui alihug. Si ndo nashangaa. So but nimeona wasi wengi wanahug. Kuna mwingine alihug akapigwa. Like mbona una hug? Because to be honest ni upuzi.
Kwa nini nasikia?
Ati
Okay, hizi vitu nasikia zinapelekwa kwa Guinness Book of World Records.
hiyo ya wasi ni vibes tu.
So Guinness hata itambui hizi records zao.
Kama ikutambua huyu mdemu.
Ya Truphena kutambuliwa?
Walitambua yake ya si ya 7, ilikuwa 72 hours, walitambua yake ya 48 hours. Hiyo 72 sijui mbona waku acknowledge.
Yeah, because it makes sense, because I'm sure hao machali wenye na hug mti saizi wamedo, even kuna wenye naona 80 hours.
Hii ni wase wako idle. Hakuna jobs. Wase wanaona labda acha
But si wanasema kuna courses, like specific courses.
courses. Oh, si ni upuzi tu.
Hata si, okay, nimesahau hizo courses walikuwa wanafanya hizo, like tunaangaje the cause of why they were hugging the trees.
Mwingine ana hug ati juu ya agenda. Mwingine anasoma, uliona ule wa kusoma book, anasoma book for 72 hours. Yeah. Mwingine anainua kidole sijui for like I'm like
Wow. Hey, and is there any money being earned from this ama wana hope like sponsors and stuff wanatokea
see, they're hoping that mse ata recognize area MP and the clout of it.
and the clout? Oh, okay. Why would you do something like that?
Hey.
Because poverty ya gwa nini Kenya?
Lakini mi kitu najua naweza ni
Tunaweza fanya vitu zingine even horrible than hugging mti.
everybody has a price. Si ndio?
Lakini kuhug mti kuna even health effects, kuna hiyo stuff.
Mi yenye najua naweza fanya hours mingi ni kudoze.
Okay, mi najua unaweza fanya hours mingi, but let's not go back to that topic.
Wewe wacha.
Ni kudoze.
Si kuna ile, kuna Olympics za kulala Spain.
Kulala.
Hukucheki.
Wow, okay, so kuna so many crazy stuff zinafanyika.
Yeah, so I think
Asiacha basi watu wajibambe basi.
okay, there are many ways ya kutengeneza do. Unaweza uza kidney.
Kitu msara itaweza ni ya wanawake, like wanawake wengi like 100 hey,
Nani umse?
Nani?
Umse?
Na. Lakini wanipatia points, so acha nizikubali. Yeah. So yeah, hii tree hugging pandemic, I don't know. I feel like Wakenya wajibambe, you know? Mi nataka kuona hizi records zitaenda hadi wapi. Kuna huyu alifanya 48, 72, 80, 100. Nataka tu kuona hii ujinga itafika wapi.
Hapana, sahii tukikupata una hug miti, tunachuna hizo branches, tunakutandika utoke hapo. Hiyo ni ujinga.
Wacha utiaji, wacha tuone. Wacha mtu hata apige 200 hours.
Bazi like unatusumbua, hiyo ni unatupotezea time bana.
Ha?
Sasa hiyo ni form gani?
Sasa kama wazungu wana doze siku mzima.
Fanyaje? Fanyaje? Saizi mnaweza anza marathon, kukimbia, kukula, tuambie tukuchangie, tukubuyie food, ukule. Hiyo ubreak a record, ukule tuseme hata 10 kgs of food. Unaget hizo ni record zenye ziko entertaining. Kukaa tu hivi umehug mtu.
Yeah, it's easier said than done.
Ai, mi naweza hug hapo. Uniambie unipe ati 10 mic ni hug mti for 4 days. Sina hug vibaya sana.
Yeah, probably. Lakini I'm sure iko na health effects like tumesema. Si hata Truphena alienda hosi. Yule boy mwingine aka collapse.
I think hizo ni PR. Mi ndo nilikuwa naona hizo, nilikuwa naona ni PR like for ndo uone ni intensive, wase wa medics wako hapo. Uliona ya Truphena after ameclock hiyo time walikuja wakamchukua wakuonyesha vile ni intensive.
Yeah. Yeah.
I think it was more of a PR. Haikuwa ati juu wewe kusimama place uhug mti unaniambia utakuwa msick.
Anyway, I don't know. Wakenya wajibambe, that's my take. This is another episode of the Front Row Podcast. Like, share, subscribe, and all that stuff.
Kabisa kabisa.
Buddha Boss.